Soma Kutoka 20 mstari wa pili.
Kutoka 20 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Yes. Amen. Asema mimi ndiye niliyekutoa katika nyumba ya nini? Ya utumwa. Usipoelewa unaweza ukaendelea kuwa mtumwa. Lazima utumwa tuukatae. Amen.
Amen.
Kipengele kimojawapo kinasema kwamba tumehamishwa kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Tumehamishwa kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Ndio maana tunasema lazima mtu atoke kwenye utumwa, kwa sababu kama akikaa kwenye utumwa hawezi kumsikiliza Mungu, hawezi kupata chochote kutoka kwa Mungu kwa sababu ya huo utumwa alionao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwingine anaweza akasema utumwa ni nini? Mbona mimi sio mtumwa? Tunaweza tukawa tumeokoka lakini hatujakubali kutoka kwenye utumwa. Ng'ang'ana kutoka. Ukiona upendi ibada za Muumba mbingu na nchi, ibada bado kuna utumwa ndani yako, lazima ukatae huo utumwa. Kwa nini upendi ibada? Kwa nini upendi kumwabudu Mungu? Unasema ni gharama, kuna utumwa. Muda wowote na saa yoyote utarudi tu Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi kwenye Misri huwa haiwezekani, utakufa jangwani, unafia jangwani. Lazima sisi kama kanisa tuseme hivi, hatuwezi tukakaa kwenye nchi ya utumwa. Sisi tumeokoka, mambo yote yanayotutumikisha lazima tuyakatae. Mambo yale ambayo sisi hatuyapendi kwenye maisha yetu yatokea, afu yanatokea, yanarudia rudia, tuna nafasi ya kusema no. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nafasi ya kusema hapana, hapa penye utumwa tunatoka. Amen. Amen. Sisi alisema Yesu ametuita sisi ni rafiki, sio watumwa tena. Kwa hiyo lazima tuseme sisi sio watumwa tena wa kutumikia utawala wa giza. Sisi ni rafiki zake Yesu. Haleluya. Mtumwa hajui chochote ambacho bwana wake anakifanya. Yaani anaamka tu asubuhi, haya leo utaenda huku, leo utafanya hiki, leo utatumikishwa. Unatumikishwa tu, unapelekeshwa tu, utake usitake, utafanya.